Kwamba katibu katika Wizara ya Leba Andrew Mwadime ametoa wito kwa vijana kukumbatia kikamilifu elimu ya ubaharia nchini sawa na kutumia ujuzi wa talanta walizonazo kusaka ajira kuweka na kuweza kujikakamua kutokana na hali ngumu ya kiuchumi na tatizo la uhaba wa ajira. Akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa mahafala katika taasisi ya mafunzo ya ubaharia ya Bandari jijini Mombasa, Mwadime amesema kuwa serikali inajizatiti ili kubuni nafasi mbalimbali za ajira nchini na kimataifa ili kuwafaa vijana. Kwa upande wake, mshauri katika bodi ya wapiga mbizi Kerio Drivers CPA Friday Keitani ametaja hatua ya vijana hao wapiga mbizi kutoka Cheploch George kupokea mafunzo vyeti kama itakavyowawezesha kuendeleza talanta zao na huku kuhakikisha kuwa wanapata maisha bora siku za usoni.
To the fact that there are so many resources that are available and we've only scratched the surface of the resources available in the blue economy. We need to go full blast in exploiting them. As a country, we are strategic on this. That is the reason why we have a State Department that is dealing with matters shipping and maritime.
These divers have been diving 80 feet, 25 meters down, to showcase their skills. They have been able to be prepared to go now to the world and explore opportunities in the blue economy. For us, that is what we really want as an advisory team, that we are able to push these divers to go from just a humble background of Kerio and Cheploch Gorge to go to the world. These skills that they have learned here, since now it's structured and they've gotten certificates. Number one, we will lobby for the county to make sure that they are given opportunities within the county, because we start at home first.
We also learned about the first aid, how we can save life in case of an emergency concerning the life of a human being. The third one is also the social responsibility. How about we deal with other issues? What about if we have like an emergency in a community?